Yesu asifiwe sana, wapendwa watu wa Mungu. Nitumie nafasi hii tena kualika katika ibada yetu ya lunch hour kutoka hapa KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Karibu uweze kuungana pamoja nasi katika wakati huu kwa ibada hii njema iliyojaa mafundisho ya neno la Mungu pamoja na maombi. Nikusihi sana kwa wakati huu mkumbushe na rafiki yako, ndugu jamaa, rafiki, kwa kushare link ya channel yetu hii kwa wengine ili uweze kushiriki pamoja nasi katika kuipeleka injili popote ulimwenguni. Lakini pia mpendwa mtu wa Mungu, nikukumbushe hapo chini kuna account number pamoja na namba za simu ambazo ni za usharika wetu wa hapa hapa KKKT usharika wa Arusha Road. Kwa sadaka yako mpendwa mtu wa Mungu, uwe na uhakika kabisa utakuwa umeshiriki pamoja nasi katika kazi ya Mungu kupitia kanisa. Basi kabla tujaendelea, ninaomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema na kibali ulichotupa tena kwa siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Tunakusihi Mungu wa rehema na neema katika jina la Yesu Kristo. Kabla ya mambo yote Bwana, uturehemu, utusamee, utuoshe na kututakasa kwa damu yako. Mawazo, maneno, matendo, kila namna ambayo Bwana ukitutazama ndani yetu unaona uharibifu na machukizo, ninakusihi kwa damu yako Yesu ikatusafishe, ikatutakase na ikatupe kibali tena kwa siku hii ya leo kusikiliza ujumbe wa neno lako, kuketi barazani pako e Bwana, ukitufundisha kwa hekima na maarifa yako, na zaidi sana Bwana pale unaposhughulika na vifungo vya kiroho vilivyopo katika maisha ya kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasihi nguvu zako na neema yako Bwana ikajifunue kwenye maisha ya watoto wako siku hii ya leo tunapohitimisha somo hili ambalo Bwana umelituma katikati yetu kwa makusudi maalumu ya kutuvusha na kututoa kwenye vifungo mbalimbali, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana itoshe kutusaidia, neema yako Bwana itutoshe kutuwezesha katika mambo yote, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, amen. Pendo mwana wa Mungu, leo ndio tunapofikia tamati ya somo letu hili lenye kichwa kinachosema vita vya kiroho dhidi ya vifungo vya shetani. Tumejifunza mambo mengi sana sana sana, hii ikiwa ni wiki ya pili. Nikusihi sana mpendwa mtu wa Mungu, kama ndio mara yako ya kwanza kuungana pamoja nasi, basi fuatilia vipindi vilivyopita ili uweze kuwa na muunganiko mzuri wa somo hili, uwe umepata package nzima bila kupungukiwa na chochote kutoka kwa wenzetu wote ambao tumeshiriki nao tangu ile siku ya kwanza. Utakuwa na mimi Mtheologia Julius Matias Ganyara kutokea hapa hapa KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya jana tulianza kuangalia nguvu ya imani katika neno la Mungu dhidi ya vifungo vya shetani. Nguvu ya imani katika neno la Mungu dhidi ya vifungo vya shetani. Na msisitizo mkubwa ambao tunautamani tuuone hapa ni kuona ni jinsi gani ambavyo unapaswa kuongeza, kuimarisha, kuboresha viwango vyako vya imani katika neno la Mungu ambavyo vitakusaidia sana kuvipiga vita vya roho vizuri kabisa na kujihakikishia ushindi. Na siku ya jana tukaanza kuangalia kwa nini tutumie neno la Mungu kama silaha katika vita vyetu vyovyote vile vya kiroho. Tukasema sababu ya kwanza ni kwa sababu neno la Mungu ni moja kati ya silaha ya kiroho katika vita vyovyote vile vya kiroho. Na Waefeso 6:17 inatuthibitishia hivyo kabisa pale Mtume Paulo akisema. Lakini pia tukaangalia na Nahumu sura ile ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, tukaona neno la kinabii pale linavyosema na msisitizo wake ya kwamba ongeza uwezo wako sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sababu ya pili tukasema neno la Mungu ni mamlaka kamili ya Mungu ndani ya kila aaminie. Kwa hiyo tunapoingia katika vita vya kiroho kwa kutumia neno la Mungu kama silaha yetu ya kiroho, ujue kabisa unatumia mamlaka ya Mungu isiyozuiliwa na chochote, isiyopingwa na chochote. Mamlaka timilifu ya neno la Mungu itakupa ushindi katika vita vyovyote vile vya kiroho.
Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo uwe na uhakika kabisa viko vifungo vya kiroho ambavyo vinahitaji viwango vyako vya juu sana katika imani ndani ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni moja kati ya silaha zetu za kiroho ambavyo vinahitaji kutumiwa kwa umakini na kwa ufanisi sana ili vikusaidie kupata ushindi dhidi ya vita vyote vya kiroho. Luka 10 ule mstari wa 19 na wa 20, Yesu Kristo mwenyewe anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Luka 10 ule mstari wa 19. Na sababu ya tatu, siku ya jana tukasema kwa nini tutumie neno la Mungu kama silaha dhidi ya vita vyetu vya kiroho. Tukasema neno la Mungu linavunja vifungo vya shetani kwa kuiweka wazi kweli yote na kuzijua siri zilizofichika, siri za kiroho. Na jana nikasema Roho wa Mungu aliye msaada wetu, yeye aliyetumwa na Yesu Kristo kuja kutusaidia sisi kuijua kweli yote, atatufunulia siri zote za kiroho, atatufunulia mambo yote yaliyositirika katika ulimwengu wa roho ambayo adui anayatumia kama mbinu ya kutuzidi sisi ili apate kutushinda katika mapambano yetu ya kiroho. Lakini kwa msaada wa neno la Mungu, kwa nguvu katika imani ya neno la Mungu, tunapata kushinda. Na jana tukaangalia Zaburi ya 119 ule mstari wa 130. Zaburi ya 119 ule mstari wa 130, tukasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Sasa uwe na imani kabisa, maarifa haya ya neno la Mungu ambayo umeyapata ndani ya hizi wiki mbili ni njia mojawapo ya Mungu kufafanusha neno lake ili upate kuwa na nuru ya rohoni ndani yako ya kukuangazia ni jinsi gani ama ni mahali gani ambapo adui anakushinda katika vita vya kiroho katika eneo hili la vifungo vya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ulikuwa haufahamu, sasa umepata kujua. Kwa hiyo Mungu atarajii kukuona tena ukiteseka. Mungu atarajii kukuona tena ukipata tabu. Mungu atarajii tena kukuona ukiwa na dhiki na mahangaiko katika ulimwengu huu, kwa sababu siri za rohoni Roho Mungu anakufunulia na kupata kuwa imara na kusonga mbele zaidi. Sasa ninaomba tuweze kuendelea mbele katika jambo hilo tunapoangalia nguvu ya imani katika neno la Mungu. Jambo la nne ama sababu ya nne, kwa nini tumechagua neno la Mungu kama silaha ya rohoni? Kwa nini tuitumie neno la Mungu kama silaha ya vita vyetu vya kiroho dhidi ya vifungo vya shetani? Jambo la nne, neno la Mungu linajenga imani ya kushinda vita. Neno la Mungu linajenga imani ya kushinda vita na kuondoa kila namna ya hofu ndani ya mtu, kwa kuwa lina mamlaka ya amri ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu tunalitumia kama silaha yetu ya vita vya kiroho, na tunahimizana kuweka imani katika neno la Mungu. Moja kati ya sababu ni kwamba neno la Mungu linajenga imani ya kushinda vita vya kiroho. Linajenga imani. Zingatia neno ya kwamba linajenga imani. Sasa hauwezi kuingia kwenye mapambano katika ulimwengu wa roho kama huna uhakika wa kushinda. Na ili uwe na uhakika wa kushinda, ni lazima uruhusu nguvu ya neno la Mungu ndani yako itende kazi katika vita vya kiroho. Na ili nguvu ya Mungu itende kazi ndani yako katika vita vya kiroho, inahitaji imani yako sasa iliyo imara, iliyo thabiti, ijengeke ndani yako. Na hiyo imani inajengeka kwa nguvu ya neno la Mungu. Kwa kila mtu anayemwamini Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Mtume Paulo anasemaje katika Warumi sura ile ya 10 ule mstari wa 27? Warumi 10 ule mstari wa 27. Mtume Paulo anasemaje? Anasema hivi, basi ule mstari wa 17, ule mstari wa 17, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ninarudia tena, Warumi 10 ule mstari wa 20, mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo chanzo cha imani ya kwako kushinda vita vya kiroho kunakuja kwa kusikia neno la Kristo. Kama neno la Mungu, Yesu Kristo anasema, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na falme zote na mamlaka zote za yule adui. Unapoingia katika vita vya kiroho, neno hili limejenga imani ndani yako. Unapoingia katika mapambano ya kiroho, ukisema kwa jina la Yesu Kristo, ninakuamuru shetani, kwa jina la Yesu Kristo, kila kifungo ndani yangu kiachie katika jina la Yesu. Ninaangusha ngome na famu na mamlaka zote za kuzimu zilizoshikilia maisha ya uzao wangu, maisha ya watoto wangu, maisha ya kwangu mimi mwenyewe. Ujue kwa uhakika kabisa hiyo nguvu ya kukiri mamlaka ya Yesu Kristo dhidi ya nguvu za shetani, unashinda, vinatokea na inakuwa dhahiri kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni kwa sababu ya nguvu ya imani uliyoiwekeza juu ya kile ulichokisikia katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Utakumbushwa na Roho Mtakatifu ile Isaya 41 ule mstari wa 10, neno la Mungu linasema, usiogope, usifadhaike, mimi ni Mungu wako, ninakushika kwa mkono wangu wa kuume, nitakutetea katika haki, kwa haki yangu, na kadhalika na kadhalika. Hali ya ulinzi wa Mungu pale ziko. Unapoingia kwenye vita vya kiroho, unajenga ujasiri. Neno la Mungu limekujengea ujasiri wa kushinda vita, kwa sababu una uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, Mungu yuko upande wa kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini ni pale tu utakapoamua kuongeza viwango vya imani katika neno la Mungu ndani yako, ili unapoingia katika vita vya kiroho utakuwa na uhakika wa kushinda zaidi. Yeremia 23 ule mstari wa 29. Yeremia 23 ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mungu anajua kabisa nguvu iliyopo katika neno lake, ya kwamba nguvu ya neno la Mungu wakati mwingine tunapolitumia kama silaha, sio tu upanga, bali wakati mwingine tunalituma neno la Mungu kama moto, ili liweze kwenda kuangamiza kila aina ya dhambi inayoshikilia maisha ya watu na kutengeneza vifungo katika maisha ya watu. Lakini pia wakati mwingine neno la Mungu tunapolitumia kama silaha, wakati mwingine tunalitumia kama nyundo kwa ajili ya kubomoa bomoa, kwa ajili ya kusambaratisha, kwa ajili ya kuvunja kila vitu, kila vifungo vya adui vilivyong'ang'ania kwenye maisha ya kwetu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ninasikia kukutia moyo mpendwa mtu wa Mungu, ndani ya moyo wangu ninasikia sana kukutia moyo ya kwamba bidii ulio nayo katika kujifunza na kutafakari neno la Mungu, hebu fanya zaidi ya hapo. Fanya zaidi ya hapo mpendwa mtu wa Mungu. Ndio maana Naumu akasema, ongeza uwezo wako sana. Ongeza uwezo wako sana, kwa maana nguvu ya imani katika neno la Mungu ni ushindi namba moja zaidi katika vita vyetu vya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Zaburi ya 107 ule mstari wa 20. Zaburi ya 107 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, ulituma neno lake huwaponya Huwatoa katika maangamizo yao. Zingatia neno, huwatoa katika maangamizo yao. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa hiyo wakati mwingine tunapolitumia neno la Mungu kama silaha ya rohoni katika vita vyetu vya kiroho ili vitusaidie kutoka katika vifungo vya shetani, huwe na uhakika kabisa ya kwamba neno la Mungu unapolitumia sawasawa linakutoa katika maangamizo, linakutoa katika uharibifu, linakutoa katika kuingia hasara, linakutoa katika namna ya kuona uharibifu kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunalazimika kulitumia neno la Mungu kama silaha katika vita vyetu vyovyote vile vya kiroho. Bwana apewe sifa. Sababu ya tano, kwa nini tutumie neno la Mungu kama silaha katika vita vyetu vya kiroho? Sababu ya tano, neno la Mungu ni pumzi ya uhai inayoweza kuhuisha. Neno la Mungu ni pumzi ya uhai inayoweza kuhuisha, inayoweza kurejesha uhai tena, inayoweza kuumba kwa upya. Ni kweli kabisa, wakati mwingine umepitia vifungo vya adui shetani vikasababisha uharibifu kwenye maisha, vikasababisha aibu, vikasababisha madhara. Wakati mwingine vifungo ambavyo ulivisababisha wewe mwenyewe kutokana na uamuzi wa kwako. Uwe na uhakika kabisa viwango vyako vya imani katika neno la Mungu linaweza likaumba tena kwa upya, vinaweza vikafanya tena kwa upya, linaweza likafinyanga tena maisha yako kwa upya, inaweza ikasimamisha tena ndoa yako kwa upya, inaweza ikarejesha tena afya yako kwa upya. Oh, ndio maana nikatangulia kusema siku ya jana ya kwamba wakati mwingine Mungu anaweza kalituma neno lake kama muujiza kwenye maisha ya kwako, ukapata kutoka kwenye vifungo kwenye maisha ya kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo uwe na imani kabisa. Imani yako unapoiboresha na kuiongeza viwango vyako katika neno la Mungu, Mungu anaweza katumia kuachilia pumzi katika neno lake, akaumba tena kwa upya, akarejesha nyakati zilizopotea, akarudisha ule wakati wa kuburudishwa tena kwako, kama ambavyo anasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19, pale tunapoenda mbele za Bwana kwa moyo wa toba na rehema, anasema zipate kurudi nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Ni wakati ambao Bwana anakuja kutengeneza tena maisha ya kwako. Ni wakati ambao Bwana anakuja kukufanya tena kuwa kiumbe kipya. Ni wakati ambao Bwana anakuja kurejesha tena heshima ya kwako. Ni wakati ambao Bwana anakuja kuitengeneza tena ndoa ya kwako. Ni wakati ambao Bwana anakuja kutengeneza tena uzao wa kwako katika jina la Yesu Kristo. Na iwe kwako katika jina la Yesu Kristo. Na iwe kwako, upokee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Lakini kwanza ongeza viwango vya imani ndani yako katika neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Hii ni kwa sababu neno la Mungu ni pumzi ya uhai inayoweza kuhuisha, kufanya urejesho, kurejesha matumaini, kurejesha amani, kurejesha furaha, kurejesha tena neema, kurejesha tena baraka, kufungulia milango ya baraka tena, zaidi sana kurejesha furaha ya wokovu. Na mwisho wa siku usimame useme, kama si Bwana aliyenitetea, kama si Bwana aliyenipigania kunitoa kwenye hivi vifungo, basi na wanadamu watasema nini katika maisha ya kwangu? Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Timotheo wa pili sura ya 3 ule mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 3 ule mstari wa 16. Neno la Mungu linatuthibitishia hivi, Mtume Paulo akisema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Lakini ukisoma na ule mstari wa 17 anasema hivi, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo lililo jema. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Hizi ndizo sababu ambazo tukizitumia Tukilitumia neno la Mungu kwa kuwekeza nguvu kubwa kwa imani kama silaha yetu katika vita vya kiroho, uwe na uhakika kabisa utatoka katika vifungo vyote vya kiroho ambavyo vimetoka kwa shetani na ambavyo umevisababisha wewe mwenyewe kutokana na uamuzi wa kwako. Ninapohitimisha somo hili mpendwa, ninaomba nihitimishe kwa kusema haya. Uhuru wa kiroho dhidi ya vifungo vya shetani. Uhuru wa kiroho dhidi ya vifungo vya shetani unaanzia kwanza katika kuliamini neno la Mungu. Uhuru wa kiroho dhidi ya vifungo vya shetani unaanzia kwanza katika kuliamini neno la Mungu. Linasema nini juu yako na linasema nini dhidi ya vifungo vilivyopo kwako? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, tunapohitimisha somo letu hili, jambo la pili, hatua ya pili ni kuamini katika nguvu ya msamaha wa dhambi. Kuamini katika nguvu ya msamaha wa dhambi. Hii ni njia mojawapo itakayokusaidia kuweza kutoka salama katika vifungo vya shetani, vifungo vya kiroho, kwa kuamini nguvu ya msamaha wa dhambi. Ukienda mbele za Mungu, haijalishi dhambi imekutesa kwa namna gani, haijalishi ulizoelea kwa viwango vya namna gani, maadamu tu umeamua kumrudia Mungu kiukweli kweli, kwa kumaanisha kutoka moyoni kabisa ya kwamba nimeamua kuiacha njia mbaya, nimeamua kumfuata Yesu kikamilifu, uwe na uhakika kabisa ile nguvu ya msamaha pale ni njia mojawapo ya kukutoa kwenye vifungo vya shetani. Kwa sababu Mungu hataki kuona watu wake wakiendelea kuteseka wakati tayari wapo kwenye himaya yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini jambo la tatu ni kuamini katika nguvu, uweza na mamlaka ya kiroho iliyopo ndani ya neno la Mungu. Kuamini katika nguvu, uweza na mamlaka ya kiroho iliyopo ndani ya neno la Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Mpendwa mwana wa Mungu, tunapohitimisha somo hili, nikukumbushe tu neno la Mungu linasema, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa Mungu ameachilia maarifa ndani yako. Ndani ya haya majuma mawili tumejifunza aina zote za vifungo vya kiroho, lakini target yetu ikiwa ni kushughulika na vifungo vya kiroho vilivyotoka ama vinavyotoka kwa shetani, ambavyo kwa namna moja au nyingine vinahusiana na vile vifungo vinavyotokana na sisi wenyewe kutokana na uamuzi wetu, machaguo yetu wenyewe katika maisha ya kwetu. Ninayo imani kabisa kwa maarifa haya na haya maombi ambayo tulikuwa tukiomba kila tunapomaliza kipindi, kwa namna moja au nyingine, kuna mahali ambapo akili yako imefunguka. Kuna wengine ambao Mungu amewatoa kwenye vifungo walivyokuwa navyo. Hata tu kitendo cha kutokuwa na maarifa sahihi yanayohusiana na vifungo vya kiroho ilikuwa ni moja kati ya vifungo vilivyokuwa vinakutesa. Sasa Mungu amefungua akili ya kwako. Mungu ameifungua roho yako kwa maarifa haya. Uwe na uhakika ukiyaishi katika haya, vifungo vyote vya kiroho vitakavyokuja mbele yako na hata ambavyo uko navyo sasa, Roho wa Mungu tasa amekwisha kuvifungua. Asante Mungu wa rehema na neema, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya kusanyiko hili kwa njia ya mtandao tuliokuwa nao katika majuma haya mawili, na hata sasa Bwana tunahitimisha mafundisho haya. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi kutokana na mafundisho haya uendelee kushughulika na vifungo vya watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Ukawaweke huru sasa, e Bwana, ukawafungue e Mungu wa rehema na neema, kwa nguvu ya neno lako ambalo Bwana limepita katika masikio yao na kwenda kufanya makao katika mioyo yao katika jina la Yesu Kristo. Kila pando alilolipanda adui ambalo limezuia kupata Maarifa haya kwa muda mrefu sana, watoto wako wamekaa wakitaabika katika vifungo vya shetani, hawajui nini wafanye. Ninakusihi Bwana ukapate kuyang'oa kila pando la adui, kila pando la maarifa mabaya ambalo limewafanya watoto wako wakose msaada sahihi wa kiroho. Ninaamuru katika jina la Yesu, ninaamuru katika damu ya Yesu, ukang'oe e Bwana, yakang'oke e Bwana, katika jina la Yesu. Umesema katika neno lako ya kwamba neno lako ni nyundo, likabomoe, likaponde ponde, likasagesage kabisa kila ufahamu ambao haukuwa sahihi katika neno lako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo. Neno lako ni taa na mwanga wa kutuangazia katika njia zetu. Maadamu e Bwana umetufundisha, umetufunulia kwa maarifa ya neno lako, basi neno lako likatuangazie nuru iliyo njema katika roho na nafsi zetu, hata yale mambo ya siri yaliyositirika kwa sababu ya giza lililotanda kwenye maisha yetu, kwa nguvu ya neno lako Bwana tukapate kuona sawasawa, tusijikwae tena njiani, tusipotee tena njiani, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninakuombea wewe unayefuatilia, ninakuombea wewe mpendwa mwana wa Mungu, nguvu ya neno la Mungu itende kazi yake ndani yako sasa, ikakutoe kwenye hivyo vifungo, ikakusaidia akili na fahamu yako katika jina la Yesu, ikakuweke huru sasa kwa nguvu ya neno la Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Ninatamka urejesho sasa, ninatamka urejesho e Bwana juu ya yote yaliyoharibiwa na mwovu shetani kwa sababu ya vifungo, juu ya nyakati zote zilizoliwa na madumadu na peresi na kila namna ya uharibifu uliotokea kwenye maisha yetu, furaha na amani na faraja vikatoweka. Ninatamka kurejeza tena kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa nguvu ya neno lako e Bwana, ukawafinyange tena watoto wako, ukawafanye tena kuwa viumbe vipya ndani ya neno lako, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ukarejeze tena ile furaha ya wokovu, watembee kwa ushindi wakiwa na matumaini ya kwamba Bwana wao ni washindi na zaidi ya kushinda, na hakuna lolote litakalowadhuru, kwa maana mikononi mwako wako salama, katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema ya urejesho ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema ya urejesho katika damu ya Yesu Kristo. Umekombolewa sasa, uko huru mbali na vifungo vya shetani kwa imani yako katika neno la Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea shukrani za mioyo yetu, Mungu wa rehema na neema, kwa sadaka zetu tunazokutolea tena kwa siku hii ya leo. Uzipokee e Bwana, uzitakabali, zikazidi kutuweka imara na kututhibitisha mikononi mwako ya kwamba Bwana tuko salama. Sadaka zetu hizi Mungu zikafanyika ulinzi kwa ajili ya jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pokea sifa na heshima na utukufu Baba, kwa imani tumeomba na kukushukuru, amen. Nikushukuru sana mpendwa mtu wa Mungu, uliweza kufuatilia mafundisho haya tangu siku ya kwanza hata leo tunapohitimisha. Nikualike tena, fuatana nami katika juma linalofuata. Tutakuwa na somo lingine zuri kabisa ambalo ninayo imani kabisa kwa msaada wa Mungu litakupa tena kuvuka hatua nyingine na viwango vingine vya kujua siri za ufalme wa mbinguni. Basi kwa msaada zaidi wa maombi na ushauri wa kiroho kulingana na somo hili tulilojifunza, wasiliana nami kupitia namba za simu 0658 615125, 0658 615125. Wasiliana nami kupitia WhatsApp, tuma voice note. Ninapopata muda wa utulivu, basi nitakusikiliza na kuweza kufuata kile ambacho Roho wa Mungu atanielekeza kufanya kwa ajili yako. Basi ninaomba mpokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.